Yo yo, bana, mambo ni vipi, ni aje? Nifahamike kama Jumbo bana, get you know kwamba msanii wa WCB Wasafi Dvoice amedai kupokea vitisho kutoka kwa watu ambao wamekuwa wakimsumbua mpenzi wake ambaye bado hajamuweka hadharani. Dvoice ameahidi kuanika hadharani muda wowote watu hao, kwani screenshot zao na meseji zao zote anazo. So kupitia Insta story yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: mlionipigia simu na meseji za matusi na kunitishia amani, niwaambie nina ushahidi wenu na nimewarekodi simu zenu na screenshot za meseji, muda wowote nawaanika ili Watanzania wajue chochote kitakachonikuta waanze na nani au makubwa jinga. Kama amemaliza hivyo. Siku ya jana Dvoice kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram aliweza kuanika pia vitu ambavyo vinaendelea nyuma, na akawa amelalamika, hey my bro, kuna vitu naviona viko sawa, na kuna baadhi ya posti anasema kwamba wanaokuja kumtongoza huyu mwanamke wake wanatumia ngoma zake. Lakini siku ya leo amekuja na issue hii ya leo kwamba ametishiwa. Ametishiwa nini bado hatujajua na bado hajaweka hadharani. Endelea kukaa karibu na sisi tukuambie ni kitu gani ambacho Dvoice amelalamika kwamba ametishiwa na ambao wanamtishia ni kina nani. So itakumbuka pia siku za nyuma Dvoice amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na Lulu Diva, licha ya kwamba amekuwa akikanusha mara kwa mara. Tunasema lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Tuendelee kusikilizia tuone ni nini ambacho kinafuata baada ya hichi ambacho Dvoice ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kubaki Capital Digital, mimi ni Jumbo, nipo hapa kuhakikisha unapata info zote zinazotrendi na kumake headline. Usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na comment, utakuwa unaendelea kutisha ile kina umanoma.